Pole na safari.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Karibu sana Tabora.
Asante sana mtumishi wa Mungu, nawe pole na majukumu ya kutangaza kwa sababu sio kazi nyepesi. Yeah.
Tunamshukuru Mungu. Lakini pia kwa majina yako ili kwamba msikilizaji ajue kwamba kweli yupo huyu.
Ya, kwa jina kabisa naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian na wengine wananifahamu kama mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2009, lakini wengine wananifahamu kama mtumishi wa Mungu aliyeokoka toka Freemason. Naam.
Bora tutisha hapo.
Ya, unajua katika historia yangu ya kimaisha kidogo imekuwa na changamoto katika utumishi wangu na umekuwepo na mtiririko wa matukio yenye kusisimua katika maisha yangu, hata kwa mimi mwenyewe kidogo kumekuwepo, bado ninajihoji. Na ndio maana hapa katikati wakati ninaumwa nilijaribu kumuuliza Mungu kwa njia ya nyimbo kwamba unataka niwe nani, kwa sababu sijaelewa Mungu anataka niwe nani kwenye dunia hii, kwa sababu tangu nizaliwe kumekuwepo na historia ambayo inasisimua kwangu na kwa wengine pia.
Cassian, tuzungumze kuhusiana na ajali.
Naam.
Ajali ikupata mwaka gani na ulikuwa unatoka wapi na kuelekea wapi?
Ajali hii ilinipata mwaka jana ambayo ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 11. Maana nilikuwa natokea Kigoma, nilikuwa na ziara za kuweza kuendelea kufungua watu fahamu, kwa sababu jukumu langu kubwa ambalo Mungu amenisaidia na kunipatia ni kuweza kuwafunulia watu ukweli ambao umejificha ndani ya makanisa ya nyakati za leo, kwa sababu imani nyingi zimeinuka na wengi kiufupi kwamba wanaendelea kutekwa na imani hizi pasipokuelewa. Kwa hiyo ndio maana unaposikia wimbo huu unaosema ona wanavyomwabudu, na ndio wimbo uliosababisha nikapata ajali hiyo. Yeah.
Pole sana, pole sana.
Asante sana.
Na wakati unautunga huu wimbo, utunga kwa dhumuni gani au kusudi gani?
Ndio. Yeah, wimbo huu hususan kabisa ni wimbo ambao nimejaribu kuwaonyesha watu kwa sababu maisha ambayo mimi nimeyapitia huko Freemason, na nimekuja kugundua kwamba huko nilipofika walikuwepo manabii na mitume na maaskofu. Lakini pia wanapokuwepo katika ibada hizo huko wanakuwepo na utoaji wa kafara nyingi sana ndani ya washirika wao. Na wanapotoa kafara kila baada ya miezi mitatu huwa ni lazima wapate kuongezeka kwenye makanisa. Nyuma ya nguvu ambazo zilizopo ndani yake kuna kuwepo na nguvu za giza ambazo zinavuta kwa njia ya miujiza. Maanake wanapotoa kafara kila baada ya miezi mitatu, maanake ndio kuongezeka kwa watu wengi. Kwa hiyo ujumbe huu nimeutunga na nimeuandika na Mungu kabisa alinieleza kwa namna ya kipekee, na ndio umekuwa wimbo ambao umekuwa ni wimbo duniani ambao umetikisa sana. Baada ya kuwa umetoka, nadhani kwamba manabii kutoka mabara ya Afrika, mabara ya Ulaya ndipo wakaungana, na ndio maana gari yangu mara nyingi naweza nikasema sasa hivi nimeiandika kiapo cha damu, kwa sababu walikula kiapo baada ya kuwa wamesikia ujumbe huu. Kwa hiyo wamepeleka malalamiko sana katika serikali, uongozi katika nchi yetu hii, kwa hawa maaskofu na mitume, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ninachukuliwa hatua za kisheria niweze kuondolewa kabisa katika upande wa kupewa kibali cha kuweza kuhudumu au kuhubiri mara popote. Kwa hiyo ujumbe huu umekuwa hususan ni kuwaonyesha watu ni namna gani ambavyo watu wanaenda kuabudu, watu wanaenda kuimba, watu wanaenda kumsifu, wanatoa zaka na sadaka, lakini kumbe ndani yake wanamtolea sadaka shetani, ndani yake wanamwimbia shetani, ndani yake wanamsifia shetani. Na kule kuzimu kila siku Jumapili inapofika, siku za ibada, kule kuzimu ya anamaanisha shetani huwa anakalia kiti chake, huwa anafanya sherehe sana.
Kuzimu, kuzimu.
Na anapoona watu majumapili wanashangilia kabisa, wana majumapili makanisani, na nataka nikwambie kwamba shetani anafurahi sana kule, kwa sababu wao wanajua kabisa kwamba wanamsifia Mungu, lakini wanamsupport, kwa sababu unapomsupport nabii wa kuzimu wa Freemason ambaye amejicommunicate huko, manake wewe unatoa sadaka ili kusudi sadaka yako ifanye kazi kuwavuta watu wengi. Maana kunamwezesha wewe mnaye ni miongoni mwa watu ambao wanamwezesha shetani kuwaongoa watu wengi, kuwatoa kwa Yesu na kuwaleta huku kwa shetani. Kwa hiyo dhumuni la uimbaji ndio huo.
Pascal, umesema kwamba ulikuwa Freemason na ulijiunga mwaka gani na nani aliyekupeleka kule na kwa kusudi gani?
Hususan unajua mimi sikujiunga na Hususan Freemason hawachukui mtu ambaye hana discipline.
Mm.
Wanachukua mtu ambaye ana discipline, alafu ana future na ana vigezo. Kwa sababu Freemason kama watu wanavyotafsiri sasa hivi, unajua ulimwengu umetapakaa machafuko na uasi.
Mm.
Na watu wengi wana shida na matatizo, kwa hiyo wanatafuta plani za kutafuta fedha, jinsi gani atakapotapeli watu, kwamba unakuta imebandikwa kwamba bango la barabarani kwamba njoo tunaunganisha Freemason na nini.
Mm.
Hakuna Freemason kwenye barabara ambaye anaweza kumuunganisha mtu, na hakuna mtu Freemason mtu yeyote anamuunganisha tu. Hakuna. Freemason ni taasisi, naweza nikazungumza ni taasisi ambayo iko private sana, haihitaji yani haiwezi ukana. Unajua nimekuwa ni mtu wa kuipresent hii kwa ujasiri kwa sababu namwamini Mungu, lakini kiukweli wale wanaokuambia nataka kuunganisha Freemason, ukimfuata direct na kukimbia, kwa sababu Freemason kiuserious ni kitu kimoja hatari sana, ni kitu hatari ambacho watu wanakichukulia kama kawaida, kwa sababu ndivyo imechukuliwa na matapeli, kwamba hata kwenye mabango barabarani mtu anasema namuunganisha, kwenye mtandao unakuta mtu ameandika page tunaunganisha Freemason, amepost picha za mapesa na manini, lakini ni uongo.
Mm.
Kwa hiyo mimi sikuunganishwa, sikujiunga, isipokuwa nilipokuwa nashinda maisha ya Bongo Star Search, mimi ni mshindi wa BSS mwaka 2009, ambayo ni mashindano yanafanyika kila mwaka hapa nchini Tanzania, yanayorushwa kwenye vituo vya television hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana baada ya kushinda hapo, ndani yangu unajua shetani, sina muda wa kuelezea sana.
Mm.
Mimi nimetafutwa na ibilisi toka muda mrefu sana, kwa sababu familia yangu mimi ni ya kichifu, yani ya kiutemi, na ni familia ambayo imehususan sana kwenye mambo ya kishirikina sana.
Kiutemi. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo nimelelewa kwenye familia. Kwa hiyo wenzangu wengine wengi ni waganga wa kienyeji ambao wanatibia kwa njia ya mapepo na majini.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mwisho kwenye tumbo la mama. Kwa hiyo nimeanza kutafutwa, kulikuwa na kitu kiko ndani yangu na nimeanza kuimba ni mdogo sana. Kwa hiyo nikikupeleka kwenye familia yangu pale ambapo nimezaliwa, alafu kaangalia mazingira yaliyopo pale, ni sehemu ya ushirikina, alafu kaambiwa kwamba hapa Cassian ndo ametoka. Labda sasa hivi kwa sababu Mungu anaenda anatusaidia kwamba nimeenda naelimisha familia pale nyumbani, ukifika hauwezi ukajua kama hapa kwa mzee hapa kulikuwa na mambo fulani fulani, lakini wako vizuri sana kwenye mambo hayo, lakini ndivyo Mungu amekusudia. Kwa hiyo Freemason au shetani amekuwa na zumuni na mimi toka muda mrefu. Kwa hiyo naingia BSS ilikuwa ni ile kipawa, yani nyota. Unajua shetani hamtafuti mtu asiyekuwa na sababu.
Mm.
Shetani anatafuta mtu mwenye kitu ndani yake, mwenye sababu ambaye anaweza kuwavuta watu. Na ndio maana shetani adili na mtu mpagani asiyemjua Mungu, hawezi kumdisturb shetani. Yaani ndio maana unapokuwa kweli umeamua kumtumikia Kristo katika kweli, lazima utapitia challenge.
Mm.
Injili ambayo watu wanahubiri leo kwamba ukiokoka maisha yako yatakuwa burudani, huyo ni muongo kabisa, na hajui maana ya imani, na hajui kabisa. Unapookoka kweli kweli umetangaza vita kabisa, lazima vita vije. Kwa hiyo ndio maana mimi nikatoka BSS, na ndipo sasa walijidhihirisha, wamejidhihirisha live, na ndipo wakanifuata, wakanipigia simu.
Mm.
Ilikuwa siku ya Ijumaa jioni, ambapo nakumbuka ni Dar es Salaam pale nimetoka, nishakuwa mtu maarufu sasa, ni milionea tayari. Namiliki pesa, namiliki nini. Kwa hiyo nimeenda pale. Kwa hiyo ndivyo ndio tukakubaliana makubaliano, kwa sababu nilikuwa kijana bwana, natafuta maisha niwe mtu maarufu kweli. Ndipo nikaingia huko nikacommunicate, maisha yakaendelea. Ndio hapo.
Na uliwezaje kujitoa? Kwa sababu kuna watu wengi sana wanashindwa kujitoa kule Freemason. Wewe uliwezaje kujitoa?
Asilimia kubwa ya historia hii, namna ya kujitoa, naweza nikafafanua ikachukulia muda, lakini kiufupi naweza nikajibu kwa haraka kutokana na muda wetu ulivyo, kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana kabisa.
Mm. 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 Yanawezekana.
Kwa sababu ni kweli kabisa tumeona hiki kitu hakiwezekani, kwa sababu kama ninavyokueleza, upande wa giza, asilimia kubwa mtu yeyote anayejaribu kujaribu kuzungumzia source kama hizi, lazima mauti imkute. Kwa mfano, ina maana tumeona, tumesikia vitu tumeona
Mm.
watu wengi sana ambao wamejaribu kutoka. Tumeona mabongo flava, tumeona wanamuziki wa bongo movie, ni ambao tumesikia sikia, japokuwa sitaki kupresent hiki kitu kwa watu wengine, nataka kulizungumzia mimi kama mimi tu, kwa sababu hiki kitu kikipresent kina upana mkubwa sana.
Mm. Mm.
Najua kila mtu anasikiliza hapa.
Ni kweli.
Lakini nataka niseme kitu kimoja, ni kigumu, lakini kwa Mungu inawezekana.
Mm.
Nikitaka kukuambia kwamba ilikuwaje, ni historia ndefu sana, kwa sababu mara ya kwanza nilijaribu kama kujaribu kukimbia kutoka yani kutoka kwenye mji wa Tanzania, nikimbia kabisa, labda nijifiche mahara, lakini huwezi kumficha shetani.
Mm.
Na unaenda labda unaenda kujificha Marekani, unakimbia kwa sababu ndipo kitovu kikuu cha Masoniki. Kwa hiyo popote pale wanakuambia bwana, si uko sehemu fulani, unakimbia wapi?
Mm.
Kwa hiyo kikubwa, suluhisho la kupambana na nguvu za giza, nachozungumza nguvu ya giza hii iko juu ya nguvu zote za giza, kwa sababu kuna nguvu za giza aina mbili.
Mm.
Kuna nguvu ya matunguri, ina maana kuna ushirikina wa matunguri, na nguvu ya ushirikina wa kipepo. Ushirikina wa kipepo na ndio ushirikina ulio juu ya ushirikina wote duniani, ambao mimi hapo ndipo niona nimevaa vizuri, ni msafi, lakini unakuta ni mshirikina wa kutosha, ambapo mchawi anayetumia matunguri haniwezi, kwa sababu akifika kwangu lazima anyoshe mikono.
Mm.
Na ndio maana mtu ambaye anataka kutoka Freemason, hata mimi nilijaribu, ukienda kwa waganga, mganga anafika kabisa na kuambia, akishaona, kwa sababu wana namna wanavyoona, kuna roho za utambuzi za kishirikina.
Mm.
Anapokuona kabisa anajua kwamba una tatizo fulani na umechokoza mara fulani, anakuambia baba, huko sisi hatuwezi, ni bora tafuta mbinu nyingine ya kufanya kujitoka kwenye hilo tatizo lako. Sisi hatuwezi kugusa huko. Yaani hicho cheo tulicho hatuwezi kupambana hicho cheo. Kwa hiyo ni uchawi ulio juu ya uchawi wote.
Ya uchawi.
Kwa hiyo
We Cassian, ulienda kwa waganga wangapi?
wengi wengi sana, hawana idadi, hasa upande wa nyumbani kule.
Hawana idadi.
Kama nilivyokueleza, nyumbani tu pale nyumbani kwangu wazee wangu wenyewe wako vizuri, umenielewa vizuri.
Mm. Mm.
Na unajua kiukweli ukimsikiliza sana shetani, kuna vitu unajua section kubwa unakuta sisi ambao tumekulia kwenye mazingira hayo ya maisha ya mambo ya kishirikina hayo tunaelewa.
Mm.
Yaani unajikuta kabisa, unakuta shetani anataka kukuvuta kupeleka upande wake.
Mm.
Unajikuta sasa mzazi wako anakuambia mwanangu, nimeona haujafanya. Ni kweli kabisa, unakuta kiko kinaendana na kile nimekuona, lakini lengo anataka kutengenezea mazingira ukubaliane kwamba yeye naye ana uwezo wa kukusaidia.
Mm.
Lakini sasa hapo ni mtego 99%. Ukweli wa shetani waga ni 99, lakini kale kamoja kukagundua kwamba nika uchawi kuko kama ndani yake na kuteka kakaupoteze, ukiingia ndio utajikuta umeshakamatika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba nimeenda kuanzia nyumbani kwa wazee wangu, tulikwambia hiki hakikuja kutokea.
Mm.
Ni kweli wamezungumza kitatokea hiki, kitatokea hiki, kitatokea. Kwa hiyo hususan na vitu kama hivyo ya
Cassian, kuna watu wengine ambao wende wa Tanzania wenzetu wanatamani sana kutoka katika Freemason. Sasa kidogo kwa uchache sana, kwa sababu we Mungu alikuwezesha na Mungu pia alisababisha basi ukajitoa kule, na kuna watu wengine wanajuta, huenda rafiki zao, ndugu zao wa karibu wamewarubuni kuingia kwenye Freemason, lakini wanatamani kutoka.
na
Sasa njia ambayo uliitumia wewe unaweza ukawapa basi wakajitoa na wakarudi kwa Yesu.
hususan kabisa. Kwanza changamoto moja ambayo naweza nikazungumzia kwamba hakuna mwanadamu yeyote awezaye kujinyofoa kwenye mitego ya giza, na hakuna mwanadamu yeyote awezaye kumkimbia shetani. Hakuna, kwa sababu uwezo wa shetani uko juu ya uwezo wote. Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo hapana mwanadamu yeyote awezaye kujikomboa kwa ibilisi peke yake, na hata kama ingelikuwa ni nguvu ya kawaida tu ya kishirikina, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kujiondoa peke yake.
Mm.
Ngoja nikupe mfano, labda utanielewa kwa haraka haraka.
Mm.
Hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuacha uzinzi. Umenielewa?
Mm.
Mimi nimefanya starehe za kila namna. Nachotaka nikwambie, nilipokuwa namiliki pesa, nilikuwa naweza kupanga wanawake kwa siku labda 7, 5 kwa siku natembea na wanawake. Kwa hiyo kulikuwa na roho ambayo ilikuwa ndani yangu ina communicate kuniingiza kwenye nguvu, na ninajitahidi kutaka kuacha kwa akili zangu, nashindwa.
Mm.
Sio kwamba napenda, nasikia kabisa inaniambia kwamba nataka niache.
Mm. Kunakuwa na roho.
Kwa nini nafanya hivi? Nafanya hivi. Kwa nini wanawake wote kwa siku natembea nao? Kwa hiyo hakuna mwanadamu yeyote aweze kujiokoa kwenye maisha ya mikono ya shetani kwa akili yake na kwa nguvu zake, kwa kujibidisha, isipokuwa peke yake.
Mm.
Yeye anasema njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, yeye atazisafisha. Na anasema njooni tuseme, leteni hoja nzito. Unajua Mungu anatamani sana watu waliolemewa na mizigo kama hiyo ya kutoka kwenye vifungo kama hivyo, kwa sababu hivyo ni vifungo na hizo ni roho.
Mm.
Maana yake unapoingia kule unajicommunicate, unakula kiapo. Cha kwanza unatengenezewa psychology, kuna damu lazima unywe. Unapokunywa damu, maana yake hata kama ulikuwa sio mtu jasiri, lazima kwanza ujasiri utakupata. Ulikuwa uwezi kuchinja mtu, unaweza kuchinja mtu. Ulikuwa uwezi kumwaga damu ya mama yako, mzazi wako, unaweza kumwaga damu. Mama yako analia kabisa kilio kikuu, anakuambia mwanangu, nakumbuka nilikuwa nakulea, ulikuwa unaninyea mkononi. Lakini wewe unamwambia mama, mimi pesa ndio kila kitu, Pesa ni sabuni ya roho. Unamchinja ile moyo wa huruma kwamba huyu mama yako unakuwa upo, kwa sababu cha kwanza zile damu unapozinywa zinatengeneza yani spiritual ambayo itakuwa ni ya namna tofauti, ujasiri. Hata ukikutana na kijana mwenzako ambaye alikuwa anakufahamu katika ukuaji wenu, anaweza akakushangaa.
Yeah.
Unaweza ukafanya kitu cha ajabu akashangaa, hivi ni huyu, akakushangaa sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akautegua huo mtego wa zile damu, kwa sababu zile damu zinakuwepo ni mchanganyiko wa roho za watu zimemwagwa. Ni kama nilivyoelezea kwenye albamu iliyopita, albamu ya tatu inaitwa Dunia kwa Heri.
Mm.
Nimeelezea mafuta ya upako na nikazungumzia ni sehemu za maumbile ya kike na ya kiume. Umeelewa vizuri?
Mm.
Maumbile ya kike ya siri, ya kiume na ya kiume ya kike, ambayo ndiyo wanachukua wanatoa kafara. Kwa hiyo zile kafara zinapotolewa, manake zile damu zinachukuliwa zinakusanywa, ambazo ndio wanakunywa. Ni kiapo mojawapo.
Mm.
Umeelewa? Na inategemeana unataka kula kiapo cha namna gani, unataka uwe mtu namna, unataka uwe mtu nani. Umeelewa? Kwa hiyo zile damu unapokunywa zinakufanya wewe jasiri. Umeelewa? Kwa hiyo zile roho zinakuingia ndani yako. Kwa hiyo zile roho na mashetani, zile damu zinakaa ndani yako, zinakupa ujasiri wa kufanya chochote kile. Na ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna miongoni mwa watu wapo kule na wanatamani na waifahamu na ninawajua, na wengine ambao tunawasikia, lakini mimi nilivyokuwa najisikia ndivyo najua wanavyojisikia, kwamba unafika sehemu ndio unapata utajiri, lakini unajua maisha yako muda wowote unaweza ukafa, kwa sababu siku zote kivuli chako lazima ukiache.
Unakiacha Freemason.
Yes, kwa sababu ni rahisi sana wewe kukupoteza mahali popote pale, na ndio maana unaweza ukasikia mtu amekufa kwa kusukumwa tu, kwamba hivi mtu anasema mtu amekufa tu labda amepigwa kofi labda tu, alafu unasema kwamba vifo vya watu wote waliojiconnect kule vinakuwa ni vifo ambavyo vinasikitisha, vinataabisha, vinashangaza sana, vya utata ambao vinawaacha watu kwenye maswali na hakuna majibu mpaka mtu anasaulika na hakuna majibu yake.
Mm. Alafu ni vifo vya utata.
Na mtu wa kutoa majibu ni yeye mwenyewe, kama akifufuka akazungumza, bwana ukweli ulikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sumuni la kujikomboa kwenye mitego hiyo yoyote ya giza, iwe ya kiwango cha juu au cha chini, ni kumkabidhi Mungu 100% ya maisha yako, hususan utafanikiwa. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikwambie ilikuwa ngumu sana, kwa sababu kuna mitego mingi sana tunashindwa kutoka.
Mm.
Kunakuta kuna wanawake, unakuta kuna nini, kuna hicho kitengo unapokifikia kinaruhusu maovu yote ufanye, kwa sababu cha kwanza utakuwa unamiliki fedha, manake fedha yako ndio inafanya kazi. Kwa sababu kama hivi tunazungumza sasa hivi hapa, kile kikao cha kule tu ndani ya nusu saa nikisha kaa mimi na wewe tukajadili, tunapanga mipango ya kuweza kusababisha labda jambo fulani ambalo umeagizwa kule, inatakiwa upewe labda milioni 5 au milioni 6 kwa siku.
Mm.
Sasa wewe pesa hizo unazipeleka wapi? Una kikao cha nusu saa, una pesa zote zile, alafu na pesa zingine zinaendelea labda kwenye kazi zako huko, labda kanisani, sadaka za watu, labda unakula sadaka zingine. Ukikusanya hapo una milioni ngapi kwa mwezi? Una pesa nyingi.
Na pesa nyingi sana.
Kwa hiyo hususan zile pesa ndo zinafanya unafanya uovu wote. Sasa kuanza kujitoa kwenye uovu mmoja mmoja sio kitu rahisi. Kwa ndio maana lazima ujiconvert kabisa kabisa kweli kwa Kristo peke yake atakuokoa.
Tunaona Cassian kwenye Freemason, tunaona kwamba kwenye idara panakuwa na idara mbalimbali. Wewe ulikuwa katika idara gani?
Yes. Hususan siwezi kuongelea idara ambayo iliyoko kwa sababu hususan najua kuna sababu kwa nini sitaki kuongelea kwenye idara.
Mm. Mm.
Kuna idara nyingi sana, lakini kuna kitengo cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu. Naweza nikazungumzia magrupu haya matatu. Kitengo cha kwanza ni kitengo ambacho mtu anaanza kuandaliwa kuwa mtu ambaye anayesoma, anaweza kuelewa hususan kwamba mazingira na mfumo mzima wa imani hiyo. Ni kitengo cha kwanza. Kitengo cha pili ambacho kinaanza kukuonyesha sasa namna mwanga unaweza ukatumika kuweza kwenda kufanya
Mm.
kazi ambazo wanakuagiza. Kitengo cha tatu ni kitengo kikubwa sana ambacho nafikiri ukishakifikia hapo umefikia kwenye level ambayo kiukweli katika ulimwengu unakuwa ni mtu wa tofauti sana, na unaweza ukafanya vitu vingine vya tofauti ambavyo unaweza ukakaa pia, na kile kitengo kinakuruhusu pia kukaa na level ya watu masoni duniani wakubwa, kwa sababu kule pia kuna vyeo.
Mm. Mm.
Lakini sisi watu wa kiroho huku kuna kuwepo na kitu kinaitwa kukulia wokovu.
Mm.
Huku kuna madarasa, kuna makanisa mengine kuna madarasa ya ubatizo, kuna madarasa nini, kuna madarasa nini. Kwa hiyo hata huku mtu anatoka duniani anasema kwamba alikuwa mpagani, anaingia anaokoka, anapookoka anaanza kufundishwa, Darasa la ubatizo labda, au darasa la kukulia wokovu. Na ndivyo ilivyo huko.
Freemason huko.
Ina maana ni paste and paste. Umeelewa? Mtu ana kule ni copy.
Copy.
Kwa hiyo ina maana hata kule kuna namna ya kwanza kuelewa elimu. Kwa sababu ni kweli una sifa. Ni kweli una sifa za kuwa huko, lakini lazima upate experience zaidi ambazo na kanuni usome na uelewe. Kwa sababu ndio maana nataka nikwambie, unapokuwa ni Masonic, hata kama elimu yako ilikuwa ndogo, utaelekezwa hata namna ya kujitambua, utajijua. Na ndio maana unakuta wanamuziki wa duniani hapa walikuwa ni watu wa kawaida sana, lakini anapopanda, akipanda dakika 2 miezi 2 akijicommunicate huko, wanapewa na darasa la kujitambua, hata kuongea kwenye interview. Yaani unakuta anachokiongea ni kitu kikubwa kwenye upana, kwa sababu ni elimu. Kwa hiyo mtu wa Freemason anakuwa na upana na ufahamu na future. Kwa hiyo wanamuongezea elimu ya namna tofauti ambayo kwa haraka haraka mtu mwingine anaweza kuipata, kwa sababu hao ndio wanakupa connection ya dunia. Unaelewa dunia ikoje, unaelewa ulimwengu ukoje, unaelewa sayansi na kila kitu ambacho hujakifikiria. Yes.
Asante sana Cassian. Lakini kuna wimbo mmoja huu hapa.
Yes. Ndio.
Huu wimbo uliutunga ulikuwa katika mazingira gani? Maana hapa tunaona hata video yake ukiwa bado una magongo ya.
Yeah. Yeah, huu wimbo kwa kweli, mtangazaji, kwanza nimefurahi sana. Mimi nikupongeze. Unajua nilikuwa sijawahi kufika katika redio ya Tabora. Hapa Tabora sijawahi kusimama na nikafanya huduma. Ila nimefurahi kwa sababu nimekuta mtangazaji ambaye yuko Tabora na experience. Wimbo kiukweli rafiki yangu ni mguso wa Mungu. Unajua changamoto za ulimwengu wa leo zipo nyingi. Yaani baada ya kusababishiwa ajali, manake kiapo cha damu, wakati natoka Kigoma kufanya ziara ya kuhubiri, ndipo nikawa wameniataki kwa sababu mitume na manabii waliniatakia hapa Manyoni. Maana walinionya pale Kigoma, lakini mimi nikawaambia kama Bwana ishivyo nitaendelea kuhubiri. Kwa hiyo wamenifuatilia mpaka wameniatakia pale Manyoni, na ndipo ilikuwa usiku wa manane nikapata ajali. Sasa ajali hii iliyosababisha nikavunjika paja katikati na nikavunjika nyonga, kiuno kikawa kimekata frequency zote za kuweza mawasiliano ya kuu juu ikawa imeshindikana, lakini utumbo mdogo katika vipande vitatu na kibofu cha mkojo kikawa kimepasuka.
Na chini.
Kwa hiyo ikawa uwezekano tena wa kuweza kuwa 100% kuwa hai kwa ngumu.
Ngumu.
Kwa hiyo kama unavyoona hapo tena, hapo wakati naimba nyimbo hiyo angalau kuna afadhali kidogo, kwa sababu tayari nilikuwa ni angalau nimepata pata hata hivi 2000, 1000 napata hela ya kula. Lakini hususan hapo nilikuwa nimekata tamaa ya maisha. Alafu isitoshe manabii walikuwa wamepeleka taarifa mbalimbali kwenye makanisa, kwa maana walikuwa wanataka sasa, walikuwa wamekusudia kuniulia pale Manyoni, lakini ikashindikana. Bado Mungu alikuwa tayari ameshaniokoa. Na ndio maana nikarudishwa nikapelekwa hospitali. Sasa nikaanza kuomba msaada kwa wananchi. Kwa sababu kuomba msaada kwa wananchi, viongozi wa serikali wakasikia. Lakini kwa sababu unajua Masonic wanafanya kazi sana na serikali sometimes. Na ndio maana unakuta ni manabii, unakuta wanajihusisha na siasa, yani wachungaji wanajihusisha na siasa. Na uangalie sana wachungaji na maaskofu wakubwa duniani hapa au Tanzania wanaojihusisha na siasa, asilimia kubwa sana wako kwenye section hizo. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza, nisikutafunie sana, unaweza ukaanza kupreview mwenyewe. Yeah, wanajihusisha sana hizo section.
Ni kweli.
Sasa ina maana wakawahi kule wakamwambia hatutaki, usimpe msaada huyu. Kwa hiyo niliomba msaada sana kwa serikali. Nikapeleka maombi kwa mheshimiwa mbalimbali, walisikia maombi lakini wakazuiliwa hapa chini. Kwa hiyo kulikuwa na nguvu chini chini inapita ambayo wana communicate. Lakini nikaona usiku mmoja, usiku wa manane nilikuwa nimelala, nikamwamsha mke wangu. Hii nyimbo ilikuja kichwani mwangu. Nikasikia kabisa sauti inaniimbisha kabisa wimbo. Ninalia kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa za serikali ya US tena, halafu nikikojoa na kojoa usaha, halafu ukikojoa usaha halafu unakojoa damu, inafikia hatua na ukikojoa unasikia maumivu makali kabisa. Hasa ina maana kwamba ilifikia hatua sasa nikanyanyuka ule usiku nikamwambia mke wangu hebu twende. Kwa sababu gari ilikuwa sina na nina vitu kama vitu vyote nilikuwa mali zote zilikuwa zimeisha, studio nini, vitu vyote nilikuwa nimeuza kwa ajili ya kujitibia. Na mwisho wa siku sasa ikabidi nimwambie mke wangu twende studio. Nahitaji kulia na Watanzania wote, lakini wimbo nataka kulia kwa faida ya watu wengine. Na nikamwambia mke wangu najua nakufa, kwamba muda wote hapa mimi nitakufa. Umeelewa vizuri?
Kwa sababu sina msaada watu wa kunisemea labda kwa rais, kunipelekea kwa rais maombi yangu nipate msaada, kwa sababu pesa ilikuwa inahitajika ni milioni 25 mara ya kwanza. Niliongea na Wahindi wakaniambia milioni 25. Lakini pia na wao walikuwa hawajakaa na jopo lao, kumbe India kule, kumbe ni pesa zaidi ya hapo, zaidi ya milioni 25. Lakini nikalia mara kwanza nahitaji milioni 25.
Mm.
Nikaomba na lakini ikashindikana kupatikana. Nikamwambia mke wangu, mimi najua muda wote nitakufa. Na kwa sababu muda wote nitakufa, sasa ninaomba kitu kimoja.
Mm.
Mimi nataka niongee na watu wa Tanzania, niwaambie kwamba kiukweli unapokuwa hauna mtu yeyote wa kukusaidia, nataka nikwambie kwamba utalia na utakufa na tatizo la shilingi 5,000.
Mm. Mm.
Maana yake mimi tatizo langu nilikuwa la milioni 25. Kuna makanisa mangapi?
Mengi sana Tanzania.
Ili kusudi upime kwamba makanisa mengi leo ni kwa ajili ya tafuta fedha. Kwa sababu mitume wa zamani walipokuwa wanaona shida ya wananchi, hata kama sio muumini wako, lakini una uwezo kabisa kusupport na unajua huyu ni mtumishi wa Mungu, anahubiri, walikuwa wanasaidia.
Mm.
Sasa ina maana makanisa haya ina uwezo wa kuingiza milioni 50 sadaka kwa siku, yapo pale Dar es Salaam.
Mengi sana.
Lakini shilingi milioni 25 tu, hata wangesema kila kanisa labda wachangishe shilingi 5,000, 50,000 50, makanisa yaliyoko Dar es Salaam tu ni mengi, ingepatikana Jumapili moja milioni 20, au kanisa moja lingechangia tu sadaka, kwa sababu kuna kanisa lina sadaka ni milioni 50 inaingia kwa siku, na ninayafahamu, siwezi kuyataja.
Moja. Mm.
Kwa hiyo nikalia, nikaomba. Ndio maana nikawaambia kwa kweli, ubinadamu siku zote unapokuwa mzima utafurahiwa sana, utafurahiwa sana, utafurahiwa sana, utapendwa na kila mtu.
Mm. Na utapendwa na kila mtu. Mm.
Lakini ukishapata tatizo hautaona mtu yeyote atakayekuja kusaidia. Lakini kitu kingine, ukishakufa hapo ndipo sasa wanajitokezaga wale wa mbea.
Mm.
Nasemaga kwamba wanafiki wa Biblia, hata Biblia inajua wanafiki wapo.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta anakuposti sasa, anaomba jamani, kwa kweli mpeni, nampa pole, nilikuwa nampenda sana huyu mwimbaji, alikuwa anaimba, huyu mhubiri alikuwa ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia, kwa sababu nilikuwa naomba msaada Bongo Movie wa posti, watu waimbaji wa nyimbo za Injili. Waimbaji wa nyimbo za Injili wana mafollowers wengi kwenye Instagram yao, unakuta milioni 1.
Mm.
Ambapo followers mtu milioni 1 ana uwezo wa kuambia wa followers yako wanichangie 500 500 tu. Yaani 500 500 tu, ile hela ingefika kwa mtu followers huyu.
Moja.
Angalia mwimbaji wa nyimbo za Injili mwenye followers nyingi ni nani? Yupo anajulikana.
Mm.
Ana followers wengi sana na ni mtu mkubwa. Lakini hakusikia na alitoa shilingi 20,000. 20,000. Alafu ile 20,000 akaitoa kwa maneno na akasambaratisha group ambalo ilikuwa inanichangia mimi nipate fedha. Kwa hiyo ilinitia uchungu sana. Anatoa fedha shilingi 20,000, nahitaji milioni 25 na ninahitaji na ninatoa usaa. Afu ina maana kwamba anatoa 20,000 kwa masimango na akasambaratisha ile group jingine. Kwa hiyo nataka nikwambie, mtu anapokuwa hai,
Mm.
anapohitaji msaada, anaumwa, siku zote nataka nikwambie huwaga hamna mtu wa kumsaidia. Na mwingine anaona kama kinyaa, anaona huyu basi, huyu ndo amekwisha. Na unapokuwa umekufa ndio wa kwanza unakuta anatoa, mimi natoa jeneza la milioni 50.
Mm.
Mimi natoa bwana, namsafirisha kwa ndege. Ah bwana, perfume ya kupaka hii maiti bwana. Ah, huyu mtu bwana alikuwa muhimu sana. Hebu tafuteni perfume ya 200,000 hapo mpake hapo. Yaani ile perfume. Alafu maneno mazuri watakupamba kwenye nyimbo, wataimba nyimbo, watakutungia nyimbo. Alafu nyimbo zako kwenye redio kama hizi za kidini, umeelewa vizuri.
Mm. Yeah.
Kuna redio ambazo ziko Dar es Salaam pale, hawawezi kucheza nyimbo zako kwa ajili ya promotion mpaka ukawanyenyekea upige magoti. Alafu siku unakufa watapiga nyimbo zako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wanasema huyu mtumishi kwa kweli RIP zimekuwa nyingi, Mungu ampumzishe salama salama.
Mm.
Lakini pale ulikuwa uko hai na unatoa nyimbo kila siku, hawawezi kuzicheza tena. Unaenda kutoa hela na au ukitoa hela wako promote pale ili kusudi watu wasikie, watu wapate injili, unawapa hela na wanacheza siku hii moja.
Mm. Moja.
Ukifa sasa watakumbuka kuanzia albamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka ya tano, mpaka ya 10, na zile nyimbo zilizoko studio umeziacha hujazitoa, watazifukunywa mpaka watazitoa, watazipiga. Kwa hiyo ndivyo mwanadamu jinsi alivyo, na ndio maana huu wimbo uliumiza sana mioyo ya ndugu wa Ruge Mtaba ambaye alikuwa kwenye redio ya Clouds, mkurugenzi, kwa sababu wimbo anautoa, mimi na Ruge ndio tulikuwa tunahitaji msaada.
Mm. Klaus, yeah. Mm.
Huu wimbo ndio ulipotoka, nadhani hata Ruge mwenyewe ulimliza sana wakati enzi za uhai wake.
Wewe wake. Mm.
Ni kweli kabisa alio pamoja na redio, alikuwa anamiliki redio.
Mm.
Lakini katika kumiliki redio, na ni mtu amesaidia mamia na mamia ya watu. Ameishiwa kwenye hospitali, alikuwa amepelekwa Ruge anaumwa.
Ilikuwa ni hospitali ya pesa sana Afrika.
South Africa.
Ilikuwa inatumia pesa nyingi kwa siku. Lakini ghafla akaishiwa ile hela kwa sababu anajua kabisa ni kweli mtu maarufu, kwa nini aendelee kulia na kuomba msaada? Umeelewa? Na redio hiyo ni kama imeletwa kwa ajili ya Watanzania wote iwasaidie na nini. Akinyonya ile redio yote sitapoteza mwelekeo. Kwa hiyo ikabidi kwa Watanzania aliyowasaidia.
Mwelekeo.
Unajua Ruge inaweza ikasema kwamba amefanya swala la media hapo Dar es Salaam na Tanzania, amefanya muziki kwa sehemu kubwa sana.
Dar es Salaam.
Lakini anarudi kuomba msaada kwa wananchi, wanamwambia wewe bwana vipi bwana, hamna mtu aliye support kwa hapo mara kwanza isipokuwa tu Magufuli mheshimiwa na wengine wengine wanasiasa ambao viongozi wa juu ambao wanajua mchango wake, wakaenda kumchangia kidogo pale. Umeona vizuri. Lakini kwa fedha zilizokuwa zinahitajika pale zilikuwa ni nyingi sana.
Pesa nyingi sana.
Sasa angalia hapa huyo mtu jinsi alivyokuwa ni mchango kwao, na wamenyamaza na analia.
Na yeye ni mtu maarufu, lakini wapo watu wa Tanzania ambao sio maarufu.
Na yeye ni mtu
Ni wangapi ambao wanateketea?
sio maarufu. Sasa angalia kitu cha ajabu, alipokufa Ruge, angalia nyimbo ngapi zimeimbwa mpaka leo.
Nyingi sana.
Angalia watu waliobeba umaarufu, walijitafutia umaarufu kupitia msiba wa Ruge ni wangapi? Ni wangapi ambao waliosema wakaeleza kwa kulia, baba yangu huyu alikuwa amenilea kwa kweli, alikuwa ni mtu mzuri, wakamtungia
Na nyimbo.
na nyimbo wanasema kauli mbiu, jasiri mwongoza njia, Ruge Mutahaba, tutakukumbuka. Tutakukumbuka imeishia wapi? Inaisha sasa hivi haipo tena. Mtu amepotea.
Haipo.
Lakini ile siku ya msiba, wiki ya kwanza ya pili, watu walikila redio, tutazima le, akisha ingi jeneza lake likiingia kwenye kaburi, redio inakata mawasiliano kwa muda. Yaani wanatengeneza psychology za kipepo na za unafiki ambazo hazimjengei. Mngelimpambania hivyo angali yuko hai, hayo yote angefly na angeyaona.
Cassian, wewe uliwezaje kukutana na Makonda? Yaani mpaka ukakutana na Makonda katika ukiwa na hali kama hii.
Hususan wimbo huu ndio ulichangia. Cha kwanza, wimbo huu umefika Ikulu. Ninamshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli katika nchi yetu ya Tanzania. Unajua watu wanamchukulia Rais Magufuli ni kama, kwa sababu sisi Wasukuma wanatuchukulia kama washamba washamba sana. Na wanapomuona yule babangu yule kama wanamuona si ni Wasukuma washamba washamba. Unaona, na ongea ya mzee wangu, si unajua sisi Wasukuma bwana ni zile zendindin zile zenyewe, kwamba nataka niwahakikishie zile, yani zile wanajua huyu mshamba Msukuma huyu, tumetawaliwa na Msukuma. Sasa ina maana, lakini yule mzee anafuatilia mambo ya vijana kuliko unavyofikiria, na anafuatilia kila mtu kuliko unavyofikiria. Wewe fikiria wale watu wanaomuigiza, wanamuigiza kuongea. Anapofika kwenye mkoa, kama anajua kabisa huyu anayeniigizaga vizuri kuongea kwangu yuko mkoa fulani, siku nafanya ziara nitamuita. Anakutana nao vijana na anawapatia zawadi kwa kuona umuhimu wa namna ambavyo wanamsupport. Kwa hiyo alikuwa ananifuatilia muda mrefu toka BSS Bongo Star Search na shinda, umeona vizuri, mpaka narudi naanza kuokoka. Huyu Mheshimiwa Magufuli alikuwa anafuatilia, na mwisho wa siku sasa alisikia wimbo huu. Nikilia nikiomba tena, nilipotaja serikali na nini na vitu kama vile, nikalia nikaomboleza hivyo humo ndani yake kwenye utunzi huu niliuandika kwa uchungu sana. Umeona vizuri, ulipogusa ulienda moja kwa moja huko mawasiliano ya Ikulu, ukafika pale, nadhani alisikia, na mwisho wa siku sasa ukaelekea mpaka kwa Mheshimiwa John Pombe Mheshimiwa Makonda, ambapo sasa na nguvu kubwa, kwa sababu mara ya kwanza Makonda alisikia, lakini kama nilikueleza hapa chini chini kuna maneno yalijitokeza, kukawa kama hakuna nguvu, kukawa kuna mambo kama ya kisiasa siasa hivi, umeona vizuri, lakini nguvu sasa ikatokea huko, na ndipo Mheshimiwa Paul Makonda, na yeye nikwambie kwamba huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni kaka yangu Makonda, najua na kwamba ni Msukuma, ambapo ni mtu mmoja anaisoma Biblia sana, ni mtu ambaye anayemjua Mungu, ana imani ya namna tofauti, na kama unavyofahamu ana moyo wa kusaidia watu wengi, sio mimi tu ambaye amenisaidia, amesaidia vijana wengi.
Mapo Makonda.
Kwa hiyo alipiga simu siku saa 6, saa 6 usiku nikiwa nimekata tamaa, kwa sababu nilikuwa najua sasa nakufa. Nilikuwa najua sasa kwamba hii wiki sidhani kama nitaishi. Kwa hiyo mwisho wa siku nikapokea simu yake, ananiambia Cassian usilie, wala usihangaike kabisa. Rudi hospitali wakupime, wakishapima wajihakikishe na waihakikishie madaktari bingwa hapa Tanzania hawana uwezo kweli wa kukutibia. Kama hakuna uwezekano kabisa kweli, basi tukupeleke wapi? Tukupeleke India.
Ndio.
Na ni kweli walipima pale Kaloganzila, si Kaloganzila, hospitali mpya ambayo imefunguliwa katika nchi yetu ya Tanzania. Vipimo vipya kabisa nilianza navyo mimi.
Kwa ajili ya kuona labda vipimo vile ndio vimepima vinaonyesha kuharibika vile, vimeshaharibika vipimo hivyo. Kwa hiyo akapima vipimo vipi, akaona hawana uwezo tena, kwa sababu walikuwa wanadai kwamba operation yao wao, shortcut ya operation labda wangenifanyia kunipasua jinsia ya kiume, waiache wazi, halafu wakate nyama yangu ya mdomoni waiweke kwenye jinsia ya kiume, ndani ya miezi 6 jinsia ya kiume iwe wazi. Hiyo ni operation ambayo ilikuwa ni hatari sana, inatishia. Na wanakuambia hiyo operation hakuna uhakika tena wa kuwa mwanaume kamili, hata kama utakuja kufunikwa, utafungwa, utakuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana nilishindwa hata kwenda kufanya vipimo. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio mheshimiwa akatoa milioni karibu milioni 70 na kuelekea 80 huko. Kwa sababu nilipofika huko India tena nikafikia hatua nikapimwa nikakutwa na mawe tena, ambayo nayo ilikuwa ni mambo ya kishirikina, hata madaktari wa kule nao wakakataa. Kwa hiyo hususan ni kwamba nilikutana naye kwenye mazingira ambayo sio ya kawaida kupitia njia hiyo ya nyimbo. Mheshimiwa Rais akasikia mwisho, Mheshimiwa Makonda katika jiji la Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wangu, akawa amesikia. Na hata leo kwa kweli ninamshukuru, na ndio maana nikatoka siku zile nikaenda kumshukuru hapo.
Lakini Cassian, tunaona una route ya kutembea mikoa yote.
Ndio.
Ni kwa nini unatembea mikoa yote na kwa nini upo Tabora?
Ya, kiukweli kabisa hii ni ziara ambayo niliahidi kwa Watanzania mbele ya waandishi wa habari wa nchi Tanzania, vyombo vyote vya habari, television sehemu mbalimbali. Wakati nashuka kutoka India niliona jinsi ambavyo Wanatanzania wa imani zote. Unajua mimi nasikilizwa na injili zangu hazisikilizwi na Wakristo tu. Injili yangu inasikilizwa na Waislamu, wanasikilizwa na Wakristo, kwa sehemu kubwa ni Wakristo. Lakini mimi nimepokea misaada kwa mashehe na nimepokea mialiko kwa mashehe ningali naumwa, na wamekuja nyumbani kwangu mashehe na wamenisaidia sana. Umenielewa? Wameenda misikitini kwao, wameniombea kwa swala zao. Unajua, ngoja nikwambie, Mungu anasikia. Mungu anasikia. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Nataka nikwambie kwa imani zao waliomba kwa swala zao katika misikiti yao. Na ndio maana nikawaahidi wa Tanzania kwamba nitafanya ziara kwa taifa lote la Tanzania. Nitaanzia Tanzania, alafu nitaenda kijiji hata kijiji nikitoa shukrani. Lakini pia kitu ambacho ninachojaribu kupita nikizungumza ni kuwaonyesha watu mahala tulipofika na ni kwa nini nikapata ajali. Kwa hiyo kuna mambo mengine ukinikuta ninayahubiri huko, na ndio maana katika ziara zangu za mikoani ukinikuta ninahubiri, nguvu ya Mungu imenishukia. Kuna mambo ambayo mengine huwezi kuyauliza hapa mpaka automatic yanakuja hapa, mambo makubwa zaidi ambayo ninaweza kuyaongelea ambayo yako in deep sana. Lakini kupitia unajua kuna kitu kinaitwa, unapokuwa katika redio kama hii inasikilizwa na watu wengi. Siwezi kuzungumza mambo mengine ambayo serikali yangu inaweza ikawa inaleta shida.
Mengi sana.
Kuna vitu vingine unaweza ukashangaa hapa tukagongewa pingu hapa.
Tukafungwa pingu.
Tukaweka pingu.
Lakini ukitoka Tabora naelekea wapi, Cassian?
Ziara yangu inaelekea Mwanza. Kwa hiyo nimeanza na Dar es Salaam, nimetoka Dar es Salaam, nimekuja Morogoro, Morogoro, nimekuja Kibaigwa, nimekuja Dodoma, Dodoma, nimeenda Manyoni, nilipopata ajali Manyoni, Singida, Singida, nimekuja Nzega, Nzega, nimekuja Tabora hapa. Kwa hiyo naelekea Mwanza, naenda Kahama, naenda huko kote, namalizia Mwanza ndio nyumbani kwangu. Yeah, hususan niweze kusema kitu kimoja kwamba nyakati tulizonazo ni nyakati za mwisho. Matatizo ni mengi, lakini katika ulimwengu huu tunapaswa sana tuwe watu wenye huruma, tukuhurumiana. Watanzania wote ambao wanaosikia kama kuna watoto hapa wenye uhitaji mkubwa kama huo, wakumbuke ya kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Umeona vizuri. Kwa hiyo hebu fikiria kama wewe, kama jinsi ambavyo ungeachwa, ungekuwa kwenye challenge ukiwa kama mtoto ungejisikiaje, halafu hauna msaada. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria tu kwamba Watanzania wote wanaonisikia kama jinsi nilivyosaidiwa mimi, nataka nikwambie kuna baraka za Mungu katika kutoa. Unaweza ukatoa sadaka ndogo sana rafiki yangu. Ngoja nikupe mfano wa kutoa. Kuna watu walikuwa na shida kwangu. Wameomba maombi yao hawakuweza kufanikiwa. Umeona vizuri. Lakini siku nimepata tatizo, wakamuomba Mungu kwamba huyu mtumishi anataka msaada wa kusafirishwa kumpeleka India na anataka mchango. Wakasema kwamba mtumishi wa Bwana tumchangie. Wakamwambia Mungu, nachukua shilingi 10,000 na iambatanisha na maombi yangu, naomba Mungu napanda sadaka kwa mtumishi huyu imsafirishe kumpeleka India, lakini kupitia sadaka naomba Mungu nijibu maombi yangu.
Ndio.
Nataka nikwambie nina shuhuda mbalimbali za watu waliofanikiwa kupitia tatizo langu. Kwa hiyo nikwambie kuna baraka zingine ziko kwa watu wenye matatizo.
Kwa hiyo kuna mtu Mungu anaweza karuhusu tatizo litokee kwa mtu, halafu hilo tatizo kumbe ndio limebeba baraka zako wewe.
Mm.
Kwa hiyo uhitaji wa watoto hawa ina maana kuna baraka za watu, ila watu hawajui.
Mm.
Watu wanadhania kwamba mpaka uende kanisani ukatoe, sijui ukafanye nini. Kumbe ina maana unaposikia kama hapa, yani wewe ni kusimama tu na kusema Mungu, sadaka yangu hii, kuna mtu anauhitaji.
Mm.
Umeenda vizuri.
Mm.
Biblia inasema nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula nile.
Chakula.
Sasa huyo ndio Yesu anayezungumza, umpe chakula. Hawa watoto wahitaji, wanahitaji sadaka yako, uwape chakula. Kauli ya Mungu anasema kwamba atakuuliza siku ya mwisho, na unapotoa unaanza kupokea baraka kabla hujafika mbinguni. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kuna baraka za watu katika uhitaji wa wale watoto. Yaani nataka nikwambie Watanzania wanaonisikia pale, wachukue jukumu tu, wachukue hata shilingi 50,000, 20,000. Fumba macho, mwambie Mungu, kupitia shilingi 50,000 naomba matatizo yangu haya ninapotoa, lakini Mungu ninapanda shilingi 10,000 hii hapa kwa uwezo wangu ndio nilionao, ninaomba nitolee baraka zangu hapa. Nataka nikwambie kuna majibu Mungu anayatoa kupitia matatizo ya watu. Baraka za watu ziko kwenye matatizo ya watu. Mtanzania yeyote unayenisikia hapo, nataka nikwambie mimi nimemuona Mungu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuwa ni mtu wa kujitoa sana kwenye jamii. Nimekuwa mtu wa kujitoa tangia hapo kabla sijapata ajali, sijapata matatizo, kwa sababu mimi mwenyewe nimesaidiwa sana mpaka hapa nimefika, umaarufu huu nini, nimepitia changamoto nyingi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Pamoja na kutoa hivyo, mimi nimekuja kuona baraka za Mungu kwenye maajabu. Huwezi amini, mimi katika kutoa kwangu Mungu amekuja kunikumbuka kwenye tatizo langu kubwa kama hili. Nimeinuliwa watu kutoka mabara ya Ulaya. Unakuta mtu anakuambia tu, mzungu anakupigia simu, Cassian, nenda bank kachukue dola. Haukuti shilingi 100,000, unakuta 500,000, milioni 2, milioni 3.
Mm. Mm.
Unakuta pale unapigiwa tena, nenda benki, nenda ukachukue hela. Unatakiwa uende ukachukue kadi ya gari. Unaenda, yani unapewa vitu ambavyo unashangaa.
Mm.
Alafu hujui watu hawa wanatoka wapi. Kumbe unapopanda sadaka yako, mtumishi wa Bwana, unawekeza. Mungu huwaga sahau, anaandikaga kumbukumbu.
Mm.
Ipo siku utakuwa umesahau kabisa kwamba ulishaga wewe kutoa kwa mtu mwenye tatizo na ukasahau.
Mm.
Sasa ile sadaka inaanza kulia kipindi hicho wewe unapitia wakati mgumu, inaanza kulia mbele za Mungu, inasababisha tatizo lako liishe.
Mm.
Maanake Mungu anaanza kulia kwenye ile sadaka, anakuja kukukumbusha ile sadaka, inakuinulia watu. Shilingi 10,000 inakutoa kwenye tatizo kubwa ambayo umeshasahau kabisa.
Mm.
Alafu unashangaa msaada umetokea wapi. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa mimi.
Asante sana Cassian, lakini pia kuwadhibitishia kwamba Watanzania kwamba ni wewe kweli. Hebu imbie waone wanavyokuabudu bila nani tunasema kapela, uimbe kapela wasikie Watanzania kweli ni huyu.
Yeah, okay.
Mm.
Basi nitafanya japokuwa unajua tu kwa sasa hivi Mungu amenipa karama za kuhubiri. Kwa hiyo unapoingia kwenye kuhubiri changamoto inakuwa ni kubwa katika uimbaji.
Mm, mm.
Vocal inakuwa ni kali sana, lakini hamna shida. Ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, ona wanavyomwabudu, ona wanavyomsifia, mamia kwa mamilioni, ona wanavyomsujudu, wanamwabudu, wanamwimbia, ni nyakati za mwisho. Nadhani ni hapo kwa sababu nina ziara ya mwezi mzima, koo langu halijatulia vizuri, kwa sababu ninapoanzaga ziara mara nyingi huwa ni ziara ya ambayo siwezi kuingiza tena uimbaji.
Mm.
Kwa hiyo hapa niko na ziara, niko kwenye karama moja nyingine ya kuhubiri tu peke yake ya.
Mm. Asante sana Cassian kwa kufika studio za Radio YFM.
Amen.
Tunasema asante na Mungu akubariki zaidi na zaidi, lakini pia ziara yako Mungu aibariki pia, kwa sababu ana Mtanzania anazunguka Tanzania kwa sababu ya kutoa asante kwa wale wote ambao walimchangia kipindi ambapo alipata ajali.
Amen. Amen, amen.
Asante sana.
Okay, nashukuru sana.
Lakini pia Cassian, unaweza kutoa namba zako za simu Watanzania wakataka kukuwasiliana na wewe, kukualika kwenye mikutano ya Injili.
Naam. Naomba tu nitoe mawasiliano mafupi haya ambapo unaweza ukanitumia message kuanzia sasa hivi muda huu. Namba yangu ya simu ya kupatikana ambayo iko kwenye WhatsApp pamoja na message za kawaida ni 07688 19 93 70. Ni namba ya Airtel, nairudia tena 0688 19 93 70. Hiyo ni namba ya Airtel. Lakini pia namba yangu ya Voda ambayo pia iko kwenye WhatsApp ni 07 0766 alafu 998 994. Narudia tena Voda 0766 998 994. Hizo namba zote ziko kwenye WhatsApp. Ni vizuri zaidi ukapata namba hii na ukatuma kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia nitoe tamko moja la mwisho kabisa kwako Mtanzania. Kuna albamu inaitwa Kiapo cha Damu ambayo ndio ni mwendelezo wa Ona Unavyomwabudu.
Mwabudu.
Kwa hiyo nafikiri kwamba watarajie kwamba wiki ijayo hii albamu itakuwa tayari kabisa kwenye mtandao.
Unaitoa.
Utaitoa kabisa, inaitwa Kiapo cha Damu.
Itakuwa na nyimbo ngapi?
Itakuwa na nyimbo 6. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni audio pamoja na video.
Itakuwa ni audio au video?
Kwa hiyo wiki ijayo watarajie kabisa kwamba kuiona kwenye mtandao, waingie kwenye YouTube yangu channel kwa jina la Pascal Cassian. Kuna channel mbili pale, achana channel ya kwanza, ingia kwenye channel yangu mpya ambayo utaangalia hapo. Kwa hiyo usiangalie ile na channel yangu ya zamani hiyo, baada ya kupata ajali nadhani niliachia kabisa hapo. Lakini angalia hii channel yangu sasa hivi. Mungu akubariki sana. Katika unaweza ukanipata kwa Facebook kwa jina la Pascal Cassian, pia unaweza ukanipata kwa Twitter hiyo hiyo Pascal Cassian, Instagram na vyote viko jina hilo hilo natumia.
Twitter, Instagram. Asante sana Cassian.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Asante sana.
Cassian.
Amen.